Upate kujua ndugu Muislamu, hii mali ulionayo wewe, pesa ulizonazo, haukupata kwa sababu ya elimu yako, wala haukupata kwa sababu ya nguvu zako, wala haukupata kwa sababu ya ujanja wako. Kuna watu hapa duniani wana elimu kuliko wewe na mimi, lakini hawana nilicho nacho mimi na wewe. Mimi na wewe tunaye kuliko wao. Ni Mungu ndiye ametupatia. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, anampatia mtakaye. Sasa wewe Mungu anakupa pesa kila siku, kila mwezi, kila wiki, tena anakuachia utumie unavyotaka wewe. Angalia mambo ya Mungu jamani, Mungu anavyotupenda. Hii pesa anakupa, tumia unavyotaka, bora amekuwekea mipaka, usivuke katika mambo ya haramu. Hili jambo haiwezi kupatikana isipokuwa kwa muumini wa kweli. Yako wewe katika hali zote unamshukuru Mungu. Leo umepata alhamdulillah, kesho umekosa alhamdulillah. Katika hali zote umekuwa mgonjwa alhamdulillah, umepatikana matatizo alhamdulillah, umepatikana jambo la kheri alhamdulillah. Tunapumua hewa ya oxygen bure, ambapo hawa wenye mitandao ya simu wanatuuzia airtime mabilioni ya dola. Mungu anatupa bure. Tunakula mara tatu kwa siku, unapanda juu ya kitanda unalala hapo hapo bila kutumia vitembe, uko ndani ya amani katika mazingira yako. Hii si neema jamani?